Bado familia ya Osam inapitia mitihani hadi leo.
Pole sana.
Machozi hayo siyo ya bure.
Pole sana.
Kwa wengi waliotazama video yake ya ajali, hakuna aliyeamini huyu mtu angetoka salama. Ni machozi ya kushukuru mpendwa wao kuwa hai, lakini pia ni machozi ya kipindi kigumu wanachopitia kama familia. Kutana na mimi ripota wako Millard Ayo nikiripoti kutoka Manzese, Dar es Salaam. Alafu kutana na Osam Milanzi, majeruhi wa ajali ya basi la mwendokasi, ambaye aliisimamisha nchi kwa huruma na huzuni Februari 22 mwaka huu, na watu wengi kudhani amefariki baada ya kuiona video yake ya kutisha akionekana kugongwa na kushindiliwa ukutani na basi la mwendokasi. Baada ya siku 38 za matibabu kwenye taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili, MOI, Osam aliruhusiwa kurudi nyumbani mwishoni mwa mwezi Machi. Na hii ndiyo hadithi yake fupi baada ya kutembelewa na kufanyiwa mahojiano na Millard Ayo nyumbani kwake Manzese.
Karibu sana.
Baada ya kufika kwenye nyumba ya kupanga anamoishi Osam, mkewe aitwaye Esha Mohamed Isa na watoto wao watatu, kitu cha kwanza alichoniambia mkewe ni kwamba Osam anaweza kuhojiwa, lakini madaktari walishauri asiulizwe chochote kuhusiana na ajali aliyoipata
Paka pale atakapokumbuka mwenyewe taratibu kwamba nini kilimtokea paka yeye kuwa vile.
Kwa muda.
Tuliambiwa tusimforce kumkumbusha ile ajali.
Kwa kipindi chote Osam alichokuwa hospitali, alikuwa akijitambulisha kwa jina moja tu la Osam, na kuna wakati aliweza kumtambua mke wake na kuna wakati hakuweza kumtambua.
Alikuwa hakumbuki chochote zaidi zaidi tu ukimuuliza unaitwa nani, anasema tu unaitwa Osam. Baada ya hapo hata mimi alikuwa hanitambui ndani ya siku 38 zote zile hospitali.
Lakini siku tatu baada ya kuruhusiwa kurudi nyumbani, alianza kukumbuka baadhi ya vitu pamoja na watu wakiwemo watoto wake.
Alivyoona familia yake na majirani zake kidogo ameanza kuwakumbuka. Anamkumbuka kwa jina na kweli yule mtu anaitwa hivyo hivyo, alafu baadaye anamzungumza naye, kuna muda ndio hivyo anapotea. Yaani ufahamu wake umerudi, yani tofauti na alivyokuwa kule hospitali.
Huyu ni mtu ambaye hata kujitambua hakuwa anajitambua baada ya ajali. Huyu ni mtu ambaye kugongwa kule na basi kulisababisha ubongo wake kutikisika japo haukuathirika. Madaktari wamefanya kazi kubwa. Sala za Watanzania zimefika juu kwa baba. Na sasa Osam hata kuongea anaweza kuongea. Hata ukimuuliza alikozaliwa atakujibu, japokuwa kumbukumbu zake hazijarudi kwa 100%.
Unakumbuka historia yako? Ulizaliwa wapi, lini?
Mimi nimezaliwa Lindi, lakini katika kiunga cha Milola, opposite na Dar es Salaam, sio mbali hapo kutoka Milola mpaka hapa. Ni mwendo wa masaa kadhaa tu umeisha.
Kwa sababu bado hana kumbukumbu vizuri, itabidi tumgeukie mke wake kumuuliza kama Osam ana uwezo wa kukumbuka na kutupa majibu sahihi ya maswali tunayomuuliza.
Mkoa aliozaliwa, wilaya amepatia.
Unafanya kazi gani Osam?
Mimi seremala. Si unajua seremala?
Seremala.
Seremala ana fani moja. Unaweza kumkuta mara anapiga ngoma.
Shughuli zake za mwanzo kweli alikuwa ni fundi seremala. Baada ya kuachana na huko ndo akaanza kujishughulisha na masuala ya feli kule kubeba beba mizigo, lakini si muda mrefu sana. Lakini kabla ya hapo miaka mingi alikuwa ni fundi seremala kweli.
Unashabikia timu gani?
Mimi shabiki wa timu nyingi sana. Yaani timu yote inayocheza mpira wa chini mzuri, mimi ndo timu yangu nayoipenda.
Kama timu gani?
Zote.
Kati ya Simba na Yanga unashabikia timu gani?
Kati ya mimi shabiki wa Simba.
Simba na Yanga. Okay.
Ndo timu ninayoipenda haswa.
Okay.
Na ndio timu ambayo inanifanya mimi najisikia raha. Yaani icheze Manchester hapa, Simba hapa. Manchester hata afungwe 10 mimi siumii. Ila Simba afungwe moja tu hapa, Naweza nikalala ndani nalia.
Unalia kabisa.
Kabisa yani. Yaani ndio timu ninayoipenda kusema ule ukweli kabisa.
Okay.
Yaani ndio timu ninayoipenda duniani.
Sahihi, kweli ni mshabiki kindakindaki wa Simba. Hata kadi zake anazo za ushabiki wake wa Simba.
Sawa, mkeo anaitwa nani?
Mke wangu anaitwa Esha.
Anaitwa Esha.
Esha.
Esha nani nani?
Mambo mengine ya baba zake, babu zake hayo nayo. Atataja mwenyewe. So unanitisha au? Esha Omari.
Ayopatia.
Esha Omari usitishe tishe.
Jina la mke wake?
Alilipatia jina lake, ila mimi alinipatia jina, alilipatia kweli jina langu ndo hilo hilo ni Esha, ila alishindwa kumalizia baba yangu akataja tu babu yangu mzaa mama ndo alimtaja kwa sababu alikuwa ndo swaiba yake. Pili amepatia kwa watoto wake wawili, ila mtoto wake mmoja kidogo ndo alipotea.
Simba na Yanga zinapokutana pale, maana waga ni watani wa jadi. Kuna wachezaji gani wa Yanga waga wanakunyima amani kabisa, yani wakiwepo uwanjani unajua da leo tuna kazi ngumu sana.
Mie kwa Yanga sasa hivi hamna hata mmoja ninayemuogopa.
Kwa nini?
Kwa sababu yani wachezaji wa Yanga sasa hivi wote wabovu.
Kweli?
Haki ya Mungu tena.
Esha Mohamed Issa na Osam Milanzi wamekuwa kwenye ndoa kwa miaka 18 hadi sasa. Hakika huu ni mtihani mzito kwa familia yake, lakini hajachoka kupambana na hajakata tamaa.
Juu ya kurudisha kumbukumbu tuliambiwa atarudisha kidogo kidogo akiona wale watu ambao wanawafahamu kabla ya kupata hili tukio. Yaani nahisi hiyo ni dawa kubwa, akiona yale mazingira ambayo yeye mwenyewe alikupo nayo toka awali.
Sawa, na madaktari waliwaambia anaweza akarudisha kumbukumbu ndani ya muda gani?
Hawajatuambia ndani ya muda gani, ila tu kikubwa alisema atarudisha taratibu taratibu kwa sababu ubongo wake umetikisika. Haukuathirika ila umetikisika.
Ilichukua muda kidogo kuwafahamu ndugu pamoja na mke wa Osam.
Ndio.
Wakati alipopata ajali na hospitali pale Moi walitangaza kwamba kuna mtu yupo na wanamhitaji waone ndugu zake.
Ndio.
Na ikachukua muda kidogo kujitokeza.
Ndio.
Kulitokea kitu gani hapo katikati?
Sawa. Kwanza kabla ile ajali. Jana yake ilikuwa tarehe 21.
Ndio.
Mama wangu ameanza kujishughulisha na masuala ya kule feri, kubeba beba mizigo na uvuvi mdogo mdogo.
Feri kule. Ndio.
Ilikuwa kawaida kwamba wanatoka, mfano kama ikiingia boti, anakuambia leo imeingia boti, kwa hiyo tuna kazi ya usiku. Kwa hiyo anaweza akakaa kule ndani ya siku mbili bila kurudi nyumbani.
Okay.
Na hata ile siku ambayo kesho inatokea tukio, alivyorudi usiku akanambia huenda kesho boti ikaingia na tukakesha kwa ajili ya kupakua mizigo. Kwa hiyo mpaka ilipofika ile siku ya tukio usiku, sikuwa na wasiwasi yeye kutokurudi nyumbani. Ila tu ilipofika saa 8 nikampigia simu. Kwa sababu ilikuwa kutwa nzima hatukuongea. Ila nikasema saizi huenda atakuwa labda kidogo amepumua. Nikampigia simu, simu yake ikawa inaita, haikupokelewa. Nikasema labda yupo kwenye bado wa harakati zake. Kulivyokucha asubuhi mida kama saa 4, mara nyingi ikitokeaga hivyo ameenda huko, ikifikaga mida saa 4 huwaga anatufanyaga muamala kwa ajili ya masuala hapa nyumbani.
Saa 4 asubuhi.
Saa 4 asubuhi. Lakini ilipofika saa 4 nikaona kimya, ilipofika saa 6 ikabidi nimpigie tena simu. Nilipompigia tena simu ikawa haipokelewi hivyo hivyo. Nikakaa, ilipofika tena saa 10 jioni nikawa naendelea tena kupiga simu, ikawa haipokelewi. Hapo kidogo nikaanza kupata mashaka. Ina maana hata kama simu yuko bize, hakupata hata muda kwenda kuangalia simu kwamba labda nitakuta miss call na familia yangu inanitegemea saizi, inahitaji masuala ya watoto kwenda shule, watoto kula. Nikapata na wasiwasi kidogo, ikabidi nimpigie simu baba yake yeye mzazi.
Ndio.
Nikamwambia baba mwenzangu huko ametoka toka jana, lakini hajarudi, japokuwa ameniambia kwamba huenda asirudi. Lakini nashangaa hakunipigia simu kunifahamisha tayari ameenda kwenye ile kazi. Baba akasema basi ngoja na mimi nimpigie.
Baba akampigia naye akanijibu akaniambia hata mimi nampigia hapokei. Ikabidi pia nimwambie shemeji yangu anaitwa Shaban Milanzi ambaye naye yupo huko Feli. Yeye huwa ananunua tu samaki na anakuja kukanga mtaani.
Ambao ni kaka yake Osam.
Mdogo wake Osam.
Mdogo wake Osam.
Nilipompigia Shabani akasema, lakini mimi nilivyoenda asubuhi Feli, mbona sikumuona? Ila ngoja saizi nimerudi, nimpigie mtu simu anifahamishe. Na afu na mimi pia nitaendelea kumpigia simu. Kweli kakaa kama nusu saa akasema nimejaribu kumpigia na mimi simu zaidi na zaidi lakini haikupokelewa. Nikamfahamisha pia baba. Baba akasema basi subiri siku ya kesho, siku ya tatu ifike kiserikali kwamba mtu mzima akipotea ndani ya siku tatu ndio toe taarifa kama hakuna ushirikiano wake yeye wote.
Sasa hiyo ulikuwa na wasiwasi, ulijawa na
Nilikuwa tayari na wasiwasi kwa sababu si kawaida. Maana hata kama ikitokea ameenda huko kwenye harakati zake, lazima nipigie simu na lazima nifanyie muamala kwa ajili ya familia. Lakini siku imekuwa tofauti. Ilipofika ile siku ya tatu, shemeji yangu asubuhi sasa akanipigia simu. Akaniambia, shemeji, hivi uliona ile ajali ya mwendokasi? Nikasema mimi sikuiona ila nilisikia. Akaniambiaje basi nakuja. Nikamwambia kwani kuna nini? Nikaanza kupata mashaka. Akasema nakuja. Mimi kuna clip, make shemeji yangu ana simu kubwa. Akasema kuna clip hapa nimetumiwa nimeiona. Kaka alivyotoka kavaaje? Nikamwambia amevaa shati la draft draft na suruali nyeusi. Akafanya nakuja. Akaja shemeji yangu kufika kama dakika 10 15 akaja. Akaniambia mshemeji tuangalie hii kitu. Maana kidogo mimi imeniingia wasiwasi, tushare tuangalie. Ikabidi akanionyesha ile clip. Kwanza kile kitendo tu nakiona, mwili wangu ulishua nguvu, nilishua ni kila kitu. Yaani moja kwa moja nikasense kwamba ni yeye.
Ile video uliangalia mpaka mwisho?
Sikuweza kuiangalia mpaka mwisho. Niliangalia pale alipokuwa tu anakimbia kama kurudi huku ukutani. Pale kwanza nilivyoona kipindi anatembea, nilivyoona tu mgongo na ile nguo. Nikasema huyu ni mume wangu 99%. Na hata shemeji akasema hata mimi nilihisi kitu hicho. Ila huyo mtu yupo hospitali, ndugu zake hawajapatikana. Nikasema twende shemeji, 99% huyu ni mume wangu. 1% tu ambaye kwamba si yeye, lakini ni yeye kabisa. Ikabidi tukatoka tukaenda serikali za mtaa kutoa taarifa, afu tukaenda zetu hospitali kabisa. Tulipofika pale mapokezi kule emergency kule, tukajielezea, tukasema kweli kuna majeruhi ambaye wa mwendokasi hajapatikanika ndugu zake, ipo hivi na hivi, wakatuelekeza, ila majina hatukujua kwa sababu kipindi hicho naye alikuwa bado ICU. Tukamuelekeza mume wangu mimi hapa ana tattoo. Akasema huyo mtu alama yake ya mwanzo ambayo tunaweza kuisema ana tattoo. Tulivyoambiwa hivyo tu nikasema hakika yuko wapi? Tukaelekezwa twende kule ICU.
Ana tattoo ya aina gani?
Ana tattoo hapa alijichora kama sijui ni ndege sijui kitu gani hapa.
Okay.
Sikuwahi kujisikia vibaya, sikuwahi kuwa na uchungu kama ile siku.
Pole sana.
Ila nikamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mume wangu anapumua, japokuwa alikuwa kwenye hali ngumu sana.
Ile ajali ya mwendokasi ilivyotoka, ajali ilivyotokea asubuhi, jioni jioni nadhani mchana mchana ilianza kusambaa ile video ya ile ajali. Na ile video ilisambaa sana kwa haraka sana.
Ndio.
Na watu wengi naamini kama sio wote waliona ile video walikuwa wanahuzunika na walikuwa wanaisambaza kwenye magrupu. Ukiachia mbali hii ajali ya mwendokasi, kuna huyu ambaye alifuatwa na hii gari. Wewe haukuwa na smartphone?
Sikuwa na simu kubwa.
Okay. Haujawahi kuwa nayo kabisa?
Sijawahi kuwa na simu kubwa.
Okay. Okay. Hamna ndugu au marafiki ambao wana smartphone ambao labda walikupigia
Ni huyo shemeji yangu alinipigia na yeye baada ya kurushiwa.
peke yake Ambaye alikuja kuiona baada ya siku ngapi?
Siku 2.
Do. Osam umesema ni baba mzuri, ni baba mtu ambaye anaipenda familia yake. Na mmekuwa kwenye ndoa kwa miaka 17 sasa hivi.
18.
18. Wewe umekuwa ukimtegemea Kwa kila kitu. Sawa.
Ni yeye, si mimi tu, hadi watoto wake, hadi baba yake mzazi ndio yeye anamtegemea.
Kwa kawaida Osam huwa anaweka kipato cha kiasi gani, au pengine mlo wa siku ili muweze kuiona siku vizuri angalau ni kiasi gani kwa siku?
Ni zinapishana pishana. Kuna siku anaweza amepata walau kwa kakuachia 7,000 Kwa siku.
Kwa siku.
Kuna siku ndo kumekuwa kugumu 5,000. Kumekuwa kugumu zaidi, anakuambia mama mimi naenda nikirudi.
Na hatujajua namna ambavyo Osam atapata nafuu na kurudi kazini, lakini kwa hakika itachukua muda kidogo.
Itachukua muda.
Kwa sababu yeye mwenyewe hajapona vizuri, lakini pia hata kuanza kurudi tu kazini kikawaida itachukua muda kidogo.
Ndiyo.
Watu wanawezaje kuwasaidia?
Nilikuwa na ombi kubwa kwa Watanzania wenzangu waendelee kunisaidia, kunipa kampani, waniangalie kwa jicho la tatu, jicho la huruma. Osam ni baba wa familia. Osam sasa hivi amelala kitandani, hawezi kufanya chochote.
Sawa, na namba ya kukupata?
Sawa, namba yangu mimi natumia namba ya Voda 0748 15 28 30.
Mmepata salamu zozote au ugeni wowote kutoka kwenye kampuni ambayo inasimamia mabasi ya mwendokasi?
Hapana. Hata sijazungumza nao na hata kuonana nao. Kabla ya hapo nilijaribu, nilivyoona hali imekuwa ngumu sana. Natoka kwa miguu kutoka hapa Manzese mpaka Muhimbili.
Ulikuwa unatembea kwa mguu?
Nilikuwa nakosa hata nauli.
Pole sana. Pole sana. Pole sana. Yatapita tu haya na uhakika 100%. Pole sana Aisha. Ulikuwa unatembea kwa mguu?
Nilikuwa nakosa nauli, nilikuwa nikirudi na 2,000. Mtoto anatakiwa aende shule, watoto wanatakiwa wale. Basi kile kitu nilichokuwa nakipata kile mtu ananipa labda pole 2,000 1,000. Naona bora niache hapa nyumbani watoto wale. Huyu mkubwa asiende shule, waende hawa wadogo. Ile mimi naamka saa 10 natembea mpaka pale fire. Mpaka pale fire napumzika, natembea tena mpaka Muhimbili.
Ambao ukitoka hapa saa 10 alfajiri unafika pale saa ngapi?
Nilikuwa nafika kwenye mida kama saa 12 kasoro hivi au.
Okay.
Kwa sababu kuna kuwa bado kiza, kwa hiyo unajipitia pitia kwa tahadhari. Sasa nikajaribu kwenda kule pale Jangwani pale Dats kuomba msaada wao wa kibinadamu. Hata wakanipa ile kuponi ya nipate tu usafiri wa mwendo kasi nitoke hapa Manzese niende Muhimbili. Lakini sikufua dafu. Sikuwahi kusaidiwa. Na nilijaribu kwenda pale, nimepeleka malalamiko yangu, nimepeleka barua, lakini sikufua dafu.
Pole sana. Na ni kwa nini ulikuwa unatoka alfajiri sana?
Ili niwahi kufika kwa wakati, kwa sababu kule saa 12 kamili tunaingia wodini.
Okay. Ulikuwa unaruhusiwa tu kumuona kwa muda fulani?
Tulikuwa tunaingia asubuhi na saa 6 na saa 10.
Na ulikuwa unataka kumpelekea chakula kivyovyote?
Lazima. Kwa asubuhi uende na uji au chochote, mchana chakula na jioni chakula.
Kumlisha ni juu yako. So ulikuwa unapata wapi pesa ya kumpatia chakula?
Kwa kweli ninaishi na watu majirani, wengine walikuwa wakija wanashindwa kuingia kule hospitali, basi wanabeba basi 2,000 yangu hii, nikifika basi ile 2,000 mimi ndo nafanya uhitaji. Namnunulia chakula, muda mwingine ile saa 6 sipeleki chakula, napeleka saa 10. Kutokana na mazingira.
Unapeleka?
Ile saa 6 sipeleki chakula, na kopo kule kule hospitali, na kwa sipeleki chakula sina.
Sasa yeye alikuwa kwa hiyo hali ile.
Hali alikuwa hali saa 6.
I see.
Mara chache chache, mara nyingi nyingi nikopo najitahidi, lakini mara moja moja ile saa 6 nikiwa sina anakuwa hali.
Okay. Na yeye ni mgonjwa, hali anaumwa, yuko kitandani.
Hakuna namna pengine ulijaribu kupaza sauti kwa watu wa hospitali au kwa mtu mwingine yoyote?
Pale kuna wale msaada wale wa watu wa dini waga wanakujaga asubuhi. Sasa mara nyingi nilikopo, mfano kama nimekwama sana, ndo najazaga uji kwenye chupa, anakopo anatumia mpaka mchana. Ile jioni ndo napeleka chakula.
Okay.
Ila nilikuwa nikikwama sana kabla ya Watanzania hawajaanza kunisupport, kunipa kampani kidogo. Ndio ilikuwa nilipitia huko.
Okay. So unasema ulipoona mambo yalikuwa magumu sana ilibidi uwafate mwendokasi?
Ndio, nilienda kabisa kwenye ofisi zao pale Jangwani. Na nikapeleka barua ya msaada wa kibinadamu. Wa kibinadamu tu.
Ndio.
Ili mradi nipate japo kupanda gari kwa free. Hizo gari zao zile zinanipeleka na kunirudisha.
Yeah.
Hata kama ikitokea uhitaji wa chakula hapa nyumbani, lakini kikubwa mimi ilikuwa msaada wa kunipeleka na kunirudisha, kwa sababu ilikuwa natumia 750 kwenda 750 kurudi. Kwa muda mwingine nakosa kabisa hiyo nauli. Nikapeleka barua pale, lakini sikupata majibu yoyote. Mpaka naruhusiwa hospitali sikupata majibu wala sikuonana nao.
Haukuonana na mtu yoyote ambaye ungeweza hata kujitambulisha kwa maongezi ya mdomo?
Wa kuhusu hao huko huko mwendokasi?
Yeah.
Hapana, sikuonana na mtu yoyote wa mwendokasi.
So hiyo barua ulivyoiandika ulimwachia nani? Ulipatia?
Nilienda kule ofisini kwao kule, ni wanaita sijui manini sijui kule.
Yeah.
Ndio nikaiacha pale barua, nikaonana na mdada pale, nikamwambia mimi na barua yangu inataka ifike kwa mkurugenzi. Akasema sawa, akanipokea vizuri kweli. Akanipa na pole. Akaniambia hii barua imefika.
Ulimwambia kwamba wewe ni mhusika wa yule aliyegongwa?
Nikajitambulisha kila kitu. Akaniambia sawa, barua imefika. Nikaiacha, nikarudi nikaambia basi watakupigia.
Akakwambia?
Nitamfikishia mkurugenzi na atakupigia. Na pia siku nini, kwa sababu niliomba msaada wa kibinadamu, na kwenye msaada wa kibinadamu kuna mawili. Kuna kukubaliwa na kukataliwa.
Labda pengine walikupigia hawakukupata?
Sidhani.
Yeah.
Sidhani, kwa sababu niliacha namba 2 pale, ya kwangu na shemeji yangu.
Sawa. Na hakuna salio lolote ambalo ulilipata pengine unaona ni kubwa, labda unaweza kwa hisi labda lilitoka kwa UDA, kwa hawa jamaa wa mwendokasi?
Kwa mimi hapana. Ila tu cha kushukuru kwamba kule wameshughulika na masuala ya mgonjwa dhidi ya bili kutoka Kule hospitali.
Nani?
Walishughulika na masuala ya mgonjwa dhidi ya bili yake ya kuruhusiwa. Maana ilivyokuja bili nikaulizwa pale, hii bili utaimudu au tuipeleke kule? Nikamwambia mimi siwezi.
Ilikuja kiasi gani?
Hawakunitajia.
Okay.
Hawakunitajia bili.
Okay.
Ila akasema basi sawa, ngoja tuipeleke kule.
Kwa wakaipeleka wapi?
Wakaipeleka kule mwendokasi.
Kwenye mabasi ya mwendokasi.
Kule nani UDA sijui.
Okay. Kwa hiyo inamaanisha walimruhusu mgonjwa kutoka hospitali baada ya kuipeleka ile bili kule?
Nafikiri baada ya bili kulipwa ndo mgonjwa akaruhusiwa. Nafikiri.
Okay. Kuna vitu gani ambavyo ilibidi mlipie nyinyi hospitali au inabidi mlipie hospitali?
Kule hospitali tumelipia vitu kama hivyo, tunaambiwa lipa kipimo, dawa. Yani tulikuwa tuna dili sana na masuala ya vipimo na dawa.
Ibtisam Osam Milanzi mwenye umri wa miaka 17 ni mtoto wa kwanza wa Osam, mwanafunzi wa kidato cha 3 kwa sasa. Anakiri ya kwamba baba yake amekuwa msaada mkubwa sana kwake kuanzia nyumbani hadi shuleni, na huu ni mtihani kwa familia.
Alikuwa anasisitiza sana nisome kwa sababu yeye hajasoma sana. Yaani kaishia darasa 7. Kwa ananiambia, mwanangu, usije ukaishia kama nilivyoishia mimi. Pambana usome. Maisha sasa hivi bila elimu hamna kitu. Pia naomba Tanzania waendelee kutusupport hivyo hivyo, wasichoke. Babangu ndo kashalala chini. Hataweza kuwa katika hali yake kama ya zamani.
Sawa.
Nimekuelewa vizuri sana.
Asante.
Pole pia.
Asante.
Yatapita tu haya. Sawa? Sawa.
Nikiripoti kutoka Manzese, mimi ni Millard Ayo, Ayo TV.